Tunaelezwa kuwa Masia ambaye amejaa Roho Mtakatifu atakuja na atawafariji na kuwafungua walioonewa. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema, kuwaganga waliovunjika, kuwahudumia, kwa maneno mengine, wote wenye mahitaji. Nabii alitabiri utume huo wa Masia miaka zaidi ya 700 kabla ya Kristo. Lakini baadaye hayo yalidhihirika kweli katika Kristo ambaye aliwakabidhi mitume na wafuasi wajibu wa kuendeleza kazi yake, utume wake kwa njia ya kanisa. Ndiyo maana inaendelea kutolewa sakramenti ya upadre katika kanisa kama ambavyo tutashuhudia siku hii. Tunafahamu upadre ni sakramenti iliyowekwa kwa ajili ya kuendeleza utume wa Kristo, yaani sakramenti ambayo ni utume uliokabidhiwa na Kristo, utume ambao yeye mwenyewe anauendeleza kwa njia ya watu ambao amewachagua. Utume huo unatimizwa ndani ya kanisa hata mwisho wa nyakati. Tofauti na kazi zingine au ajira, hii ni sakramenti, na sakramenti hii ni wito, ni fumbo na ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni wito na zawadi kwa sababu ya jinsi ambavyo inafikiwa. Huwa hatuombi, yani hatutoi maombi ili tupewe upadre, au baada ya taaluma fulani unasema kwamba nimeshasoma theology basi natuma maombi niwe padre. Mambo hayako hivyo. Au nina uzoefu fulani, basi kwa uzoefu wangu ninavyojisikia ninataka kuwa padre. Katika kanisa Katoliki mambo hayawi hivyo, na wala hakuna wa kuoteshwa, wala hakuna lobbying, wala hakuna namna yoyote ambayo anasema kwamba yule mhusika anaomba kwa jinsi anavyotaka tu, au mzazi wake au mtu fulani kwamba naomba huyu ndugu yangu, kijana wangu apate nafasi hii. Mambo hayawi hivyo. Wito huu unafikiwa kwa kuitwa, kwa kusikiliza na kufuata sauti ya Mungu. Anayeita na kutoa zawadi hii ni Mungu peke yake. Wengine wote tuna nafasi muhimu sana. Sisi kama wazazi kwa mfano, au walezi, tunasaidia, tunaonyesha njia, tunawasindikiza, tunaunda na kuweka yale ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kuitikia wito na kuishi. Hii ni kwa kuzingatia vigezo ambavyo vipo, vigezo vya malezi ya kimwili, malezi ya kiroho, malezi ya kichungaji, ya kiakili, ya kiuchumi, ya kimaadili, ya kiutu na kadhalika. Kwa hiyo Mungu anachagua na kuita kwa upendo wale ambao anawataka ili waweze kuwahudumia wenzao, watimize wajibu wa kimasiha, wajibu uliotabiriwa na Nabii Isaya ambao Kristo baadaye, Kristo kweli aliutimiza, na hivi Kristo anauendeleza kwa kupitia watu wake. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu wajibu wao hao wanaoitwa, wajibu wao wa msingi ni kufanya yale ambayo wanaitiwa. Na wajibu wenyewe ni huu, ni wa kuhubiri Injili au kumhubiri Kristo. Injili au habari njema ndio Kristo mwenyewe. Pili, kuadhimisha misa takatifu, kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu, kuhudumia sakramenti takatifu, kuwatakasa watu kwa sakramenti, kuchunga na kuwalinda wale ambao wamekabidhiwa. Kwa daraja hili takatifu, yule mtarajiwa anapewa utume katika kanisa lote. Kwa mfano, hawa leo wanaopewa daraja hili hawapewi huo utume au wajibu katika kanisa la Mbulu tu au la Tanzania, ni kanisa lote.
Padri popote, lakini wanatimiza wajibu huo katika kanisa mahalia, mahali ambapo wanapangwa. Kwa hiyo pia hawezi kujiendea tu popote. Anautimiza wajibu huo katika udugu wa kisakramenti pamoja na mapadri wengine katika umoja ambao wanaubeba wa majukumu ya kanisa katika ushirika na askofu. Ni fumbo kwa sababu ni muujiza, nasema ni wito na ni zawadi, lakini pia ni fumbo kwa sababu ni muujiza unaofanyika kwa mtu aliyetiwa mafuta kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kufanywa awe Kristo mwingine. Kile anachofanya kinafanyika katika nafsi ya Kristo, nafasi ya Kristo. Atumike kwa jina na katika nafsi ya Yesu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ambao wako mbele yetu wanapokea zawadi hiyo na watapewa daraja takatifu, na utume wao ni kutangaza habari njema kwa watu wote ulimwenguni, kiroho pamoja na kimwili. Kwa mfano, kuna wale ambao hawamjui Mungu, au walio wagonjwa, waliokata tamaa, wanaohitaji kutetewa haki zao, kama nabii alivyotabiri na kama ilivyokuwa kwa Kristo mwenyewe, wajibu wa kuwatumikia watu wa Mungu. Kwa hiyo leo nawaalika tuwaombee neema ya Mungu ili watambue siku zote kuwa wao ni watumishi waliopakwa mafuta kwa ajili ya watu, na kwamba wanapaswa kutimiza wajibu huo kwa uaminifu na kwa bidii bila kujibakiza, kama Kristo alivyofanya. Kiongozi wetu alijitoa hadi kufa. Sadaka aliyotoa, sadaka hiyo ambayo sisi tunaidhihirisha kwa watu, ni sadaka kamilifu. Njia yetu inapaswa kuwa njia hiyo. Kwa njia ya hawa wanaopewa daraja takatifu inapaswa kuwa hivyo, wawe wachungaji waaminifu. Na sisi wabatizwa, ujumbe huu pia unatuhusu wote ambao tu wa Kristo. Nahitaji kujiombea ili tushiriki kwa ukamilifu wajibu huo wa kuinjilisha. Ni wajibu wetu pia. Katika Injili ambayo tumesikia, Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 11 hadi ya 16, tunasikia sifa za mchungaji mwema. Ziko sifa nyingi, naweza kupitia chache. Sifa ya kwanza ni ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Kujitoa, naweza kujitoa uhai. Mchungaji hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, tofauti na mtu ambaye anacholinda labda ni posho fulani fulani, ile ikikosekana hayo mengine hayana maana sana. Yuko tayari pengine kuumia, kuteseka, hata kufa ili wengine wapone. Wapendwa mapadri wateule, huu ndio wajibu wenu, ndio uchungaji unaodaiwa kwenu. Lakini sisi pia wengine wote tunadaiwa wajibu wa aina hiyo wa kujitoa kwa ajili ya mahitaji ya wengine. Sifa ya pili ni ya ufahamu, ya kufahamu. Mchungaji huwajua kondoo, tumeambiwa, anawajua kwa majina, na hili linawezekana kama tuko karibu, kwa ukaribu, zile huduma za karibu, sauti inafahamika, wakati mwingine hata harufu inajulikana. Wako watoto wanaojua harufu ya mzazi wake, mtoto mdogo. Sasa kwa uchungaji hivyo, ule ukaribu uruhusu ukaribu ule wa ukaribu kwa kondoo, uruhusu mazingira au ulete mazingira kama hayo. Huduma nzuri, majitoleo katika utumishi, kule kupatikana na utayari au kufikika, jambo la muhimu sana ili kuweza kufahamu kondoo na kuwahudumia katika hali yao, kujua wana mahitaji gani kwa wakati gani. Na jambo la tatu ni kutunza. Sifa ya kutunza, naweza kutunza kwa kuchunga. Injili imesema anawachunga, anawachunga Ili kuhakikisha wakae zizini au warudishwe waliotoka au wengine waletwe katika zizi, watunzwe kwa malisho wanayohitaji, wawe salama katika afya, wawe na nguvu roho na kimwili, walindwe inavyotakiwa, wasidhurike, wasiharibiwe, wasipate madhara yoyote. Kwa Kristo mchungaji mwema ambaye ni mfano wetu, anataka tufuate namna yake, na namna ya kutunza na kulisha ni kwa njia ya sala. Kuna sadaka zinazotolewa, sadaka mtakayotoa kwa malezi mazuri, kwa mafundisho, kwa neno la Mungu, kwa sakramenti na huduma zote njema za upendo, huduma za ukarimu, kama somo la pili pia linavyoeleza. Mapadri wenzangu, hawa wanajiunga na kundi letu, wanajiunga na urika wetu. Tuwapokee kwa upendo katika urika na kuwasaidia. Ninyi watawa, tuwaombee na kuwasaidia na kuhimizana nao ili kulitumikia taifa la Mungu kwa upendo. Nihitimishe kwa ujumbe wa Mtume Paulo kwa wabatizwa, ujumbe aliowapa wa Efeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 5. Anasema, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Inawaelekezea ujumbe huu ninyi kwamba mwenende kama inavyostahili wito wenu. Mwenende kwa unyenyekevu wote, kwa upole na unyofu, kwa uvumilivu, mkichukuliana kwa upendo, kwa kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu katika kifungo cha imani, mwili mmoja na roho moja, tumaini moja la wito, Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Tumsifu Yesu Kristo.